Ungependa kufahamu njia rahisi za kufungua akaunti ya YouTube, yani kumiliki YouTube channel ya kwako wewe mwenyewe? Basi video hii ni sahihi kwako. Karibu. Kwa majina naitwa Henrik Julius, ndiye nitakayekuwa mwalimu wako wa leo kukufundisha njia rahisi za kufungua YouTube channel na kuweza kuimiliki kuwa ya kwako na kuweza kutengeneza maudhui tofauti tofauti ambazo ungeweza kuposti katika YouTube channel. Njia za kwanza za muhimu ili uweze kumiliki YouTube channel au kufungua YouTube channel, kwanza unahitaji kuwa na email. Unafungua email, ndipo unaweza ku log in your email kama inavyofuata. Hizi ndizo process ambazo unaweza ukapata. Basi unachotakiwa kufanya ni kuwa na browser. Unaingia kwenye browser yako yoyote, either ni Firefox au ni Chrome, unaenda una search pale namna ya kucreate email, ndo procedure ya kwanza. Unachotakiwa ni kutengeneza email. Kwa tunaenda tuna create email kwenye Google account. Yeah, kama unavyoweza kuona tunaenda kwenye ku create account hapo hivyo, una click, unaenda kwenye create account ambayo ni new account ambayo ni personal account, una click pale. Ya, watakuleta hapa, watakutaka uandike first name yako, jina lako la kwanza, na chini watakutaka uandike jina lako la pili. Na mimi nimetumia hayo kama majina yangu ya kuwafundishia namna ya kutengeneza email na kufungua YouTube channel leo ndani ya video moja. Basi nikaandika. Watakutaka uandike umri. Kama unavyojua watataka uandike mwezi wako, siku na mwaka, lakini pia watakutaka uandike jinsia yako. Kuna sehemu ya kuandika jinsia pia hapo. Kama wewe ni mwanamke utaandika mimi ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume utaandika wewe ni mwanaume. Yeah, watakuandikia pale. Hizo ni basic informations unazotakiwa kujaza hapo. Unajaza tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi na mwaka na jenda yako. Baada ya hapo watakupa option ya emails ambazo wao wameshazitengeneza, wameona kwamba zitakuwa rahisi kwa wewe kuzitumia. Kwa hiyo utachagua ambayo unaona kwako ni nyepesi na utaweza kuitumia katika matumizi yako. Bas, kama mimi nikachagua ile ya kwanza joyceephraim533@gmail.com, nikabonyeza next, then nikabonyeza next. Baada ya hapo, hawa watu wa Google watakutaka uandike strong password, yani neno lako la siri ambalo utakuwa unalitumia katika email yako. Basi na mimi nikatengeneza password yangu ambayo ni strong. Watakutaka uiconfirm hiyo password ambayo umeiandika hapo, uiandike tena chini kama ulivyoiandika hapo juu. Hiyo procedure maanake ni procedure ya kuconfirm. Baada ya hapo unabonyeza next, wanakupeleka katika procedure nyingine ya mambo ya add recovering email. Recovering email ni email ambayo utaitumia wakati ambao akaunti yako imepatwa na tatizo, labda umeshindwa kulogin. Kuna recovering email ambayo utaweza kuitumia kurudisha akaunti yako. Sijui umenipata hapo. Kwa hiyo hapo hivyo unavyoona kuna recovering email ambazo mimi nimetakiwa kuiweka wakati ambao akaunti yangu ambayo naitengeneza itapata matatizo, basi hiyo recovering email itusaidie wakati wa matatizo hayo. Basi na mimi nikaweka email yangu then nikabonyeza next. Nikawa wamenileta katika sehemu ya kureview account information, nikabonyeza ile button ya pale chini ambayo ni next. Ushaona, kwa sababu mpaka nilipofikia nimeshajaza information zote katika usahihi na kila kitu kimekaa katika usawa. Kwa nikabonyeza next. Baada ya kujihakiki, wakanileta katika sehemu ya privacy and terms. Huo ni kama mkataba wao, nika agree baada ya kusoma conditions zao. Yeah, nikaenda katika button ya agree, nika agree. Wakawa tayari wameshanisaidia kupata account kama unavyoweza kuona hapo, welcome.
Joyce Ephraim. Tayari manake hapo tayari umeshatengeneza email na una access ya kuwa na YouTube channel yako ambayo itakusaidia kuposti video zako. Nitatoka hapo na nitaelekea YouTube ili kuweza kulogin hiyo channel katika ile application ya YouTube. Kitakachobaki hapo ni wewe kuweka profile picture na kuanza kuposti video zako. Karibu. Hopes umejifunza kitu katika video hii. Basi usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata maudhui mengine kama haya ya kuweza kujifunza na kufunguka kiteknolojia zaidi.